Hujambo na karibu tena mtazamaji wa The World News katika kipindi hiki cha ulimwengu wa siasa. Mimi ni Adam Hussein, na moja kati ya yale tuliyokuwa nayo ni baada ya kauli ya vitisho vilivyotolewa siku ya Jumapili baada ya kukutana kwa Waziri Mkuu Benjamin Netanyahu na Waziri wa Mambo ya Kigeni wa Marekani Marco Rubio, na kutangaza kile walichoeleza kwamba mpango wao ni kuona kwamba kwanza Iran haitazalisha silaha za kinyuklia, lakini mpango wa pili ni kuona kwamba wanashambulia katika vinu vya nyuklia vya Iran. Sasa wakati huu kiongozi muadham wa mapinduzi ya serikali ya Kiislamu ya Iran Ayatullah Al-Khamenei anasema kwamba tumeshazoea vitisho vyao, lakini tuko tayari kupambana na vitisho vya Marekani pamoja na Israel. Al-Khamenei amesema kwamba katika kipindi ambacho taifa hilo limejipanga kwa ajili ya mapambano dhidi ya Israel ni kipindi hiki. Amesema nchi hiyo ikishirikiana na Marekani wanafikiri wataweza kupambana na Iran, lakini tuambie tu kamwe hawataweza kupambana na taifa hili. Al-Khamenei, kiongozi wa mapinduzi ya Kiislamu, amesema kwamba katika kipindi cha maandamano makubwa ya watu wetu wa Bahman 22 ya maadhimisho ya ushindi wa mapinduzi ya Kiislamu yanathibitisha kwamba hata raia hawana hofu na vitisho vya maadui zetu. Kiongozi huyo wa serikali ya mapinduzi ya Kiislamu aliyazungumza hayo siku ya leo Jumatatu alipokutana na hadhara kubwa ya maelfu ya wananchi wa Tabriz kwa mnasaba wa kukaribia maadhimisho ya harakati ya wananchi wa Tabriz ya tarehe 29 ya Bahman. Kwa hakika tishio la kimfumo na la kila namna linamaanisha kucheza na umma wa watu na kupandikiza mizozo, kuleta hofu kwa watu. Hili wakati huu linashindikana. Wanaleta hofu katika anga letu na wanaleta hofu katika mfumo wa mapinduzi ya Kiislamu. Sisi tupo tayari kupokea na tupo tayari kujibu. Imam Khamenei ameongeza kuwa maadui wanafanya njama hizo kwa namna hii, lakini kwa fadhila na baraka za Mungu hawatofanikiwa kamwe, na leo na kupitia njama zao hawawezi kutikisa mioyo ya watu wetu na kuwazuia vijana wetu kuwa na azma na irada thabiti. Al-Khamenei ameeleza kuwa imani ya Waislamu na wananchi wa Tabriz na Iran kwa ujumla ni sababu mbili tu za harakati za mapambano, na wafahamu kwamba walichukua nchi hiyo kupitia mfumo wa mapinduzi ya Kiislamu, na hivyo wapo tayari kwa ajili ya mapambano kwa kutumia mfumo wa mapinduzi kama ambavyo walifanya miaka hiyo ya 1978. Basi mtazamaji wa The World News, hali halisi inayoendelea katika Mashariki ya Kati ni hofu tupu ambayo kila nchi, hasa wakati huu Iran pamoja na Israel. Ikumbukwe Iran mnamo Oktoba mosi mwaka 2024 ilirusha makombora yake ambayo yaligusa kabisa ardhi ya Israel na kwamba mifumo ya ulinzi ilishindwa kudungua makombora hayo, lakini mnamo Oktoba 26 Israel ikalipa kisasi kwa kurusha makombora na ndege zisizokuwa na rubani. Na wakati huu mpango wa Israel na Marekani ni kwamba wanataka kushambulia vinu vya nyuklia, lakini uongozi wa Iran unasema kwamba wapo tayari kupokea mashambulizi hayo, lakini wafahamu kabisa kutakuwa na majibu mazito dhidi ya taifa hilo la Kizayuni, kwa maana ya Israel pamoja na Wamarekani pia. Mtazamaji wa The World News, endelea kutufuatilia bila kusahau kulike, bila kusahau kucomment na kusubscribe chaneli hii. Mimi ni Adam Hussein, endelea kuwa nasi wakati wote.